Nyingi sehemu ya taifa la Israeli huwa pia ndio sehemu ya kanisa la Mungu. Mfano rahisi ni kitabu cha Galatia sura ya 6, Wagalatia sura ya 6, Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7 na wa 9. Kwa hiyo utaona mambo aliyoahidiwa Ibrahimu, watoto wake wa mwilini ambao ndio Israeli, ndio mambo hayo hayo walioahidiwa Ibrahimu kwa watoto wake wa rohoni. Kwa hiyo katika maandiko kuamua kuchukua ahadi za Mungu juu ya Israeli kuwa ni ahadi za Mungu juu ya kanisa, hakuna kosa, iwe ni kithiolojia au kiroho. Na hizo ahadi lazima zitatimia kwa sababu ni kweli ya kimungu. Mpaka hapo tumeelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 15 na wa 16 tusome. Biblia inasema, nianzie mstari wa 13. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimudhi mwanamke yule aliyesimama, aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa. Ni mwanamke lakini akawa na mabawa ya tai ili aweze kuruka. Siku ya Jumanne nilisema mabawa hayo ya tai kwa kanisa ni mambo mawili: huduma ya maombi, hasa inapokuwa ya maombezi ya kuwaombea wengine. Kanisa la Mungu likiombewa na watu walio serious na maono na mzigo, kanisa la Mungu linakuwa limepata mbawa. Lakini namna ya pili ya hizo mbawa ni utoaji. Watu wa Mungu wanaompenda Mungu, wanaojua maono na kazi ya Mungu, wanapojitoa kutoa fedha zao ili kazi ya Mungu iende, hiyo ni mbawa. Kwa mfano, kanisa hili tunahudumu redioni sasa hivi, kwa sababu tu ya fedha tumepunguza, tunahudumu mara tatu: Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Lakini tungetamani tuhudumu kila siku, na tungetamani tusihudumu tu saa moja, tunatamani tungehudumu kila siku, saa zote. Kinachohitajika ni ubawa wa kurukia ambao ni fedha inayotokana na watu walioyaelewa maono na wanampenda Mungu wakatoa fedha zao. Kwa hiyo kanisa litakuwa limepata mbawa ya kuruka. Kwa hiyo wakiwepo waombaji wanaoliombea kanisa, wakiwepo watoaji wanaotoa ili kanisa la Mungu liweze kufanikiwa katika mipango yake, basi huyu mwanamke ni mtu lakini atakuwa na mbawa za tai. Tai anaaminika kuwa ndio ndege anayeruka kwa kasi kuliko ndege mwingine yeyote. Ana kasi ya kilomita 320 kwa saa. Anaipita hiyo treni yetu ya mwendo kasi. Spidi yake mara mbili ya hiyo treni ndio tai anapokwenda. Kwa wale mliowahi kuingia ile, hata ile ya mchongoko, mara mbili yake ndiyo kasi ya tai. Kwa hiyo Mungu akawezesha kwamba yule mwanamke akawa na mbawa, akaruka ili kumkimbia yule nyoka aliyokuwa anataka kummeza mtoto na kummeza yule mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akawa salama. Lakini Biblia inaendelea kusema mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa ili aruke.
Aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa nyakati na nyakati na nusu wakati, mbali na nyoka huyo. Lakini nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, ili amgharikishe, si ndio? Lakini amfanye kuchukuliwa na mto ule. Lakini nchi ikamsaidia mwanamke. Hebu sema, nchi inaweza kukusaidia. Kama nchi inavyoweza kusaidia, pia nchi inaweza kukupinga. Ndio maana unaweza ukawa unaweka mifugo, mifugo yako inakufa kwa sababu nchi inakupinga. Ndio maana unaweza ukawa unapanda mazao hayaoti kwa sababu nchi inakupinga. Sijui tumeelewana? Ni sawa pia na watu wengine huwa wanajikuta wanakufa mapema kabla ya wakati kwa sababu nchi inawatapika. Katika kitabu cha Walawi sura ya 18 mstari wa 25 na mstari wa 28 na Walawi sura ya 20 mstari wa 22, nchi inaweza ikawatapika watu wake. Hapo inamaanisha nchi imewakataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninavyosema hivyo tunaelewana. Kwa hiyo nchi inaweza ikawa na shida. Sasa leo nataka tufanye kwa imani zaidi juu ya jambo hili. Nataka tuende mbele za Mungu, tumuombe Mungu kwa ujumla wake wasaidizi wa hatima. Lakini tumwambie Mungu ardhi hii iwe msaidizi wa hatima zetu. Maana yake ardhi ya Tanzania iwe msaidizi wa hatima zetu. Ardhi ya Dodoma iwe msaidizi wa hatima zetu. Na wale ambao Mungu amewajalia kuwa na kiwanja, kuwa na shamba, kuwa na eneo ambalo lina jina lako, hata kama pia labda umelikodi tu, nenda kwenye kisehemu kinachohusiana, simama namna hii, fungua hiyo Yeremia 29 mstari wa 22 ambayo imesema ardhi andika. Wewe sema kwa jina la Yesu, kupitia damu ambayo Yesu alimwaga juu yako, andika, mimi nitafanikiwa na wanangu watafanikiwa. Ewe ardhi utanikubali kwa sababu ya Yesu, nitafanikiwa. Hapa nimeweka kibanda cha biashara, nitafanikiwa. Hapa nimeweka shamba, nitafanikiwa. Hapa nimeweka nyumba ya kukaa. Hii ardhi inikubali kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Yaani fanya hivyo, sio mchungaji ndio aje afanye, wewe ufanye. Kama juu ya ardhi yako hiyo, halafu yasome hayo maandiko ya Yeremia 29 mstari wa 22, yageuze, yaweke upande wa kubarikiwa kwako, kwa sababu damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yako, inageuza historia iliyoandikwa, iliyokuwa decoded kwenye hiyo ardhi kinyume chako, na utaiambia kama ilivyokuwa Ufunuo sura ya 12 mstari wa 16, ardhi inisaidie kwa shughuli yangu hii ya kilimo, ardhi unisaidie kwa shughuli yangu hii ya mifugo, ardhi inisaidie kwa shughuli yangu hii ya biashara, nimeweka kibanda, nimeweka hapa genge, nimeweka hapa duka, ardhi inisaidie. Watu wote wanaotaka kuja kununua wanakuja wakiwa wanakanyaga ardhi. Ardhi waambie, Mahali pa kupata hivyo vitu ni hapa. Ardhi nisaidie. Kama una duka kubwa, kama labda Wangare hapo, waambie wateja kutoka Manyoni, unavyopanda gari uko juu ya ardhi, njia ielekee kuja dukani kwangu. Watu wa Iringa, njia ielekee kuja dukani kwangu. Watu wa Kondoa, njia ielekee kuja dukani kwangu. Ninakutamkia wewe ardhi, andika, mimi ni mtu wa kufanikiwa. Andika, wanangu ni watu wa kufanikiwa, watakuwa hodari duniani, na kila ninachoweka mikono yangu kufanya kitastawi, kwa sababu mimi sio mmoja wa walio maskini, mimi sio mmoja wa waliolaaniwa, mimi ni mmoja wa wale waliobarikiwa kwa jina la Yesu. Haya maneno nazungumza unayaelewa? Kila siku tunayasema hapa. Sasa unaiambia ardhi. Utaanza kufanya mazoezi sasa hivi, kwa sababu pamoja na kwamba hizi ni tiles, lakini ni sehemu ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utafanya hivyo kwenye kiwanja chako, utafanya hivyo kwenye shamba lako, utafanya hivyo kwenye kigenge ulichoweka. Kigenge si lazima liwe kwenye ardhi, duka lazima liwe kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni gorofa huko juu ni sehemu ya ardhi, nyumba yoyote ni sehemu ya ardhi. Kwa hiyo simama, tamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama, tamka. Tunaelewana? Lakini kama huko kuliko vitu vyako ni mbali na wewe hautaweza kwenda, basi chukua udongo wote wa eneo lolote uweke hapo chini, halafu kanyaga. Anza kuutamkia. Baada ya kuutamkia, funga, mpe mtu anayeweza kwenda huko akamwage kwenye hilo eneo. Yale maneno yako yatakuwa yanaendeleza hicho ulichokitamka. Si tumeelewana? Tumeelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utasimama tuanze kuomba. Unamwambia Mungu, nitumie watu warefu kwa ajili ya maisha yangu. Nitumie watu warefu kwa ajili ya huduma. Nitumie watu warefu kwa ajili ya biashara zangu. Nitumie watu warefu. Wewe Mungu, nipe wasaidizi wa hatima. Hujanileta duniani niteseke. Hujanileta duniani nifanye vitu kwa hasara. Umenileta duniani nifanye kwa faida. Sasa nitumie wasaidizi wa hatima. Action. Tuanze kuomba. Father, in the name of the Lord Jesus, the Son of the living God. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Jioni ya leo tuko mbele zako sisi kwa pamoja. Tunaomba ya kwamba Baba, kila mmoja aliyeko mahali hapa, hata mwingine ambaye hajafika, maadamu yuko pamoja na sauti hii ya maombi, Mungu Baba, utupe kila mmoja wetu wasaidizi wa hatima, sawasawa na wito wa kila mmoja wetu. Aliyeko kwenye taaluma mpe msaidizi wa hatima. Aliyeko kwenye biashara mpe msaidizi wa hatima. Aliyeko kwenye mambo mbalimbali hata ya siasa mpe msaidizi wa hatima. Anayefanya shughuli za kilimo mpe msaidizi wa hatima. Anayefanya shughuli za ufugaji mpe msaidizi wa hatima. Baba, mwinulie watu warefu mtu huyu. Uliyajua maisha ya Ruthi, ukamwinulia Boazi. Baba, katika jina la Yesu, ulijua huduma ya Timotheo, ukamwinulia Paulo. Katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, ninaomba Baba, wasaidizi wa hatima. Uliijua huduma ya Elisha, ukamwinulia mwanamke Mshunami. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na ita neema yako Baba ikaje juu yetu. Oria makasana ramainta Rikanto narimakashanda rabakosika rebosakataria rabakosinda yekonda noramainda rabakama ilabo rababosakata rikatori bakoshanda rabakama ilabo rikanda na ramayanda. Mwambie Mungu ainulie familia yako wasaidizi wa hatima. Mwambie Mungu ainulie huduma yako wasaidizi wa hatima. Mwambie Mungu ainulie familia yako wasaidizi wa hatima. Mungu anaweza kukuletea watu wa kukusaidia kusomesha watoto. Mungu anaweza akainua watu wa kuibariki huduma yako ya uimbaji, huduma yako ya kuhubiri, huduma yako ya kufundisha neno. Mungu anaweza hakuinulia watu wa kuwezesha kuandika hicho kitabu chako, kukichapa. Mungu anaweza hakutafutia mtaji kupitia watu. Hao ndio wanaitwa wasaidizi wa hatima. Hebu mwambie Mungu, sema kwa imani, sema kwa imani mbele za Bwana. Wale mlio katika ajira, unahitaji msaidizi wa hatima atakayekutambulisha kwa rais, atakayekutambulisha kwa mwajiri mkuu, atakayekutambulisha utumishi, atakayesababisha haki zako za kupata vyeo, kupanda vyeo ziweze kuwa sawa. Mungu anaweza akafanya, lakini mwambie Mungu akuinulie wasaidizi wa hatima kwa nguvu ya damu ya msalaba ya Yesu Kristo, kwa nguvu ya mauti ya Kristo, kwa nguvu ya ufufuo wake. Mwambie Mungu awe msaidizi wa hatima yako. Rikatari arabakosinda. Hata Daudi mfalme alipata wasaidizi wa hatima, watu waliokuja kumsaidia ili aweze kuwa mfalme, ili aweze kuwa na jeshi lenye nguvu. Mungu alimletea watu, watu wakaja kuwa wasaidizi wake. Mwite Mungu afanye kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana akuletee wasaidizi kwenye biashara yako. Bwana akuletee wasaidizi kwenye huduma yako. Bwana akuletee wasaidizi kwenye maisha yako. Watu wengine, ili uolewe, unahitaji msaidizi wa hatima atakayemfumbua macho mtu fulani kuhusu wewe, atakayemfumbua macho mtu fulani kuhusu wewe. Huyo ni msaidizi wa hatima. Bwana na akafanye katika jina la Yesu Kristo. Rikatori bakoshanda remezonda noramagujanda yesekentonari makolira orababosakata rikatori bakoshanda rebeka maikando nari makosanda remendo nari magojanda rigana ramagunda rebeka mailabo romogazanda naramaguda rigatori arabagojanda yesekento nari makoshando osimambo kasaka. Baba, tunaomba utuinulie wasaidizi wa hatima, familia moja moja iliyowakilishwa mahali hapa, maisha ya mtu mmoja mmoja yaliyowakilishwa mahali hapa, huduma moja moja iliyowakilishwa mahali hapa, taaluma moja moja iliyowakilishwa mahali hapa. E Mungu wa uweza, fungua Baba Mungu wa majeshi neema kwa familia hii kupata msaidizi wa hatima, ni katika jina la Yesu. Remento narimakashanda resekento narimakolira rikatori bakoshanda anzemembo gazige reketere bakoshanda ansimambo kashanda rebekamailabo rokotari arabakoshinda ansemembo kalari bakoshike rikatori bakosanda remendo narimagojanda risakanto narimakolira orababosakata rekotari arabakoshinda ansemembo kalirabokashika rekotari arabakosinda anjemezondano ramagulira rigatori arabagozanda. Mungu Baba wa mitume na manabii, tunaomba kanisa la Chemichemi za Uzima uliinulia wasaidizi wa hatima, watu watakaolifanya liruke kwa maombi na kwa utoaji katika jina la Yesu Kristo. Rikatari arabakosinda, kama ambavyo wewe Mungu ulimpa yule mwanamke mbawa za tai, tunaomba Baba ulipe kanisa la Chemichemi za Uzima mbawa za tai katika jina la Yesu. Rikatari arabakoshanda Remeskonsenaramayanta anshemendonarimakolirabosa. Tunaomba mbawa za tai kutoka mikononi mwako e Mungu, katika jina la Yesu, ili kanisa hili liweze kuruka na kupata msaada, kuruka na kuepuka hatari katika jina la Yesu. Rikatari arabakosinda anjemezonda noramagulira. Tunaomba Baba umpe mchungaji wetu mbawa za tai ili aweze kuruka na kuepuka hatari, mbawa za tai ili aweze kufikia hatima aliyokusudiwa katika utumishi wake. Tunaliweka mikononi mwako kanisa hili Baba, ulipe mbawa za tai liweze kuruka kwa ajili ya hatima ya kihuduma, liweze kuruka, liepuke hatari na mipango ya adui. Yule joka asifanikiwe kwa lolote juu yake katika jina la Yesu. Rikatari arabakosanda anjensondaria magojanda rikanaramakuribikama ilabo oriabakasanda rabakosika rikatoribakosinde anjenzeneremeyonda noramaguribigama ilabo robobosakata rekotari arabakosinda rekonda noramakurira ramazando narimayanda ojamazonda noramakurira rigatori arabagozanda yekonda noramakurira oriabakosanda remesokando narimakurira orababosaka. Mungu wa uweza na nguvu, katika jina la Yesu, ipe familia ile mabawa ya tai iruke mbali na hatari. Ipe huduma ile mabawa ya tai iruke mbali na hatari. Ipe familia ile mabawa ya tai iruke mbali na hatari katika jina la Yesu Kristo. Ribakoshanda na ramainda anjemezonda no ramagurira rigatoria rabagozanda yekonda no ramakulibika mailabo oriabakasanda oriabakosike oriababosha reseketerikamokasinda anjenzondari magojanda remezonda no ramagurira rigatoria rabagozanda. Mungu aweza, tuinulie watu warefu kwa ajili ya biashara zetu, tuinulie watu warefu kwa ajili ya ndoa zetu, tuinulie watu warefu kwa ajili ya masomo yetu, tuinulie watu warefu kwa ajili ya huduma zetu, tuinulie watu warefu. E Mungu aweza, fanya kama ulivyofanya kwa Ruthi ukamwinulia Boazi katika jina la Yesu. Oriabosha, oriababosa, oriarababosa, rekotari arabakoshinda yezegendo narimagolira yegotari arabagojanda yeseneremeita onsamambokasaka rekotari arababo rababosaka rebosha kasinda indari arabagojanda injazondanirabagoliraboza rababoza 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 yekotari arabakoshinda. Mungu aweza na nguvu, achilia neema yako kwa ajili ya kanisa lako Baba, ulipe mbawa za tai katika jina la Yesu. Oriabo kashanda, mbawa za tai kifedha, mbawa za tai kiroho, kwa njia ya maombi katika jina la Yesu. Rikanaramakunderebekamailabo oriabakoshanda naramainda ansemembogazaga regotari arabagozinde anje ndari amagojinde yenzendo nari magolira robogazanda na ramainda ojanzonda na ramagolira rigano ramagunde rebegama ilabo oriabagozande rebegama ilabo oriabagazinda oriabagojanda robobozaga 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 regotari arabagozinde yegotari arabagojanda anzemembogazinde rigano ramagunde rebegama ilabo oriabagojanda na ramagozinde ikamokoshanda yekotari arababo harebekoshika rikatori bakosinda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, watu wote na tuseme amen. Nyosha mikono yako miwili juu. Nyosha mikono yako miwili juu.
Hebu sema maneno haya: E Mungu Baba, wewe unayajua maisha yangu kabla sijaja hata duniani, kabla hata sijaokoka, na wewe unajua hatima yangu. Ninajua bila msaada wako mimi siwezi kuwa mtu yule uliyenikusudia niwe. Ninaomba msaada wako ambao najua uko mikononi mwa wanadamu. Baba, wainue watu, uwape kujua nilipo, uwape kujua wanachotakiwa kufanya, ili Mungu wa majeshi yaliyokusudiwa maishani mwangu yapate kutimia. Ninaomba msaidizi wa hatima, ninaomba wasaidizi wa hatima katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Naomba wasaidizi wa hatima. Kama ni biashara, sema biashara. Kama ni huduma, sema huduma. Kama ni masomo, sema masomo. Kama ni taaluma, sema taaluma. Endelea sasa kwa jina la Yesu. Rudia hayo maneno uliyosema, halafu uwe specific. Unataka msaidizi wa hatima juu ya jambo gani? Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu aweza aachilie mtaji. Mungu aachilie wasaidizi wa hatima, kwa maana kuletewa partner wa biashara, kwa maana kuletewa mtu huko Uchina atakayekuwa msaada wako, kwa maana kuletewa mtu huko Ufaransa atakayekuwa msaada wako. Bwana fungue malango kwa ajili ya wewe kuwa na wasaidizi wa hatima katika yale ulioitiwa, katika jina la Yesu. Mungu aweza, natamka Baba, wasaidizi wa hatima kwa waimbaji wetu, wasaidizi wa hatima kwa wahubiri wetu, wasaidizi wa hatima kwa wafanyabiashara, wasaidizi wa hatima kwa wanasiasa, wasaidizi wa hatima kwa wanachuo, wasaidizi wa hatima katika jina la Yesu. Rekotaria rabakoshinda rikana ramakunda remezonda noramakulira rigadoria rabagozanda yekonda noramakulira. Baba, achilia wasaidizi wa hatima kwa ajili ya kusanyiko hili, achilia wasaidizi wa hatima kwa ajili ya kanisa hili katika jina la Yesu. Ulipe mbawa za tai, ulipe mbawa za tai lipate kuruka katika jina la Yesu. Remejondano ramagozinde rigano ramaguziga robobozakata rekondano ramakulira ansemembo kasaka katika jina la Yesu. Watu wote na tuseme amen. Watu wote tuseme amen. Ukiangalia kitabu cha Waamuzi sura ya 5, Waamuzi sura ya 5, Waamuzi sura ya 5, Biblia inatufundisha kitu tunachotakiwa kuelewa. Na kwa hiyo katika maombi yetu jue cha kufanya. Waamuzi sura ya 5, neno la Mungu katika mstari wa 19 linasema hivi: wafalme walikuja wakafanya vita, ndipo wafalme wa Kanaani walifanya vita katika Taanaki karibu na maji ya Megido. Hawakupata faida yoyote ya fedha. Walipigana kutoka mbinguni, nyota katika miendo yao zilipigana na Sisera. Huyu Sisera alikuwa mfalme aliyekuwa ameamua kuwa na vita dhidi ya taifa la Israeli. Lakini Mungu akafanya kwamba hata nyota zilipambana na Sisera. Kwa hiyo wakati mwingine katika maombi yako unavyoomba wasaidizi wa hatima, si tu kwamba unataka wanadamu wawe msaada kwako, lakini hata na vilivyoumbwa. Kwa Kiingereza tunaita elements of nature. Kwa nini? Kwa sababu Zaburi ya 119, Zaburi ya 119 ina maneno yafuatayo. Zaburi ya 119 inasema hivi, mstari wa 91, Vitu vyote kwa hukumu zako zimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako. Vitu vyote ni watumishi wako. Kwa hiyo kama jambo linahitaji mvua, basi mvua itakuja kwa sababu imeshafanywa kuwa, anga limefanywa kuwa msaidizi wa hatima yako. Nyota ziwe msaidizi wa hatima yako na vitu vingine vyote. Sasa ni kwa matamko ya kiimani wakati unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 20 unasema, walipigana kutoka mbinguni, nyota katika miendo yao zilipigana na Sisera. Ukisoma hapa utakuta huyo Sisera alikuja kuuawa na mwanamke. Kwa nini nyota zinapigana kinyume naye? Ndivyo maandiko yanavyosema. Mstari wa 31, na waangamie vivyo hivyo adui zako wote, ee Bwana, bali wao wampendao na wawe kama jua hapo litokapo kwa nguvu zake. Nayo nchi ikastarehe miaka 40. Kwa hiyo hilo neno kwamba Sisera aliangamia na ni kwamba nyota zilipigana naye, huyu aliyekuwa anaandika maneno haya akasema, kwa sababu yalikuwa ni maneno ya maombi. Mtu amejaa roho anatoa unabii. Haya yalikuwa ni maneno ya maombi. Anasema hivi ilivyomtokea Sisera ndivyo iwe kwa mtu mwingine yeyote aliye adui wa watu wa Mungu. Sasa wewe sio adui wa watu wa Mungu, wewe ndio hao hao watu wa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu nyota, mawingu, ardhi, bahari, miti, wanyama na vitu vyote vitumike kuwa wasaidizi hatima yako, kama ambavyo tumeona kwenye Ufunuo sura ya 12 mstari wa 16 kwamba ardhi ilifumbua kinywa chake ikameza yale maji. Bwana afanye hivyo hivyo. Kama wako maadui zako wanaotaka kupambana na hatima ya Mungu juu ya maisha yao, wamezwa na ardhi. Kama kuna watu wanatakiwa wakuone, ardhi iwe msaada kuwafanya wakuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi simama sasa. Simama. Naomba usimame. Utasema maneno haya: Mungu Baba, unisamehe mimi na walionitangulia kwa chochote walichofanya kikakaa kama rekodi kwenye ardhi hii, huko nilikozaliwa na mahali pengine popote nilipopita. Kama kuna kumbukumbu yoyote imeandikwa juu ya ardhi kwa habari ya laana yoyote inayotakiwa kunipata mimi, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya agano iliyomwagika juu ya ardhi hii inenayo mema, ninatamka kwa jina la Yesu, ewe ardhi umekanyaga, fanya namna hii, fanya namna hii, nyoshea mkono ardhi. Ewe ardhi, e ardhi, sikia neno la Bwana katika jina la Yesu. Mimi sio mlaaniwa, mimi sio mlaaniwa katika jina la Yesu. Andika kumbukumbu, ewe ardhi. Natakiwa kuishi maisha marefu, sitakiwi kuumwa umwa. E ardhi ya Tanzania, usinikatae.
E ardhi ya Dodoma, usinikatae. Imeandikwa, kila nitakachoweka mikono yangu kitafanikiwa kwa jina la Yesu. Natamka kwamba duka langu nitakaloliweka au niloliweka lifanikiwe. Ninatamka kwamba shamba ninalolima, bustani ninayolima, mifugo niliyoiweka kwenye zizi juu ya ardhi hii, natamka kwako e ardhi, marufuku kuleta magonjwa, marufuku kuleta viharibifu katika jina la Yesu. Imeagizwa na mbingu ya kwamba nitafanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu endelea mwenyewe kuiambia ardhi, itamkie ardhi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema ardhi, tamkia, libarikie, libariki genge lako, duka lako, shamba lako, zizi lako, bariki kwa jina la Yesu. Ibariki nyumba yako, bariki kwamba lazima wanaokaa ndani ya nyumba ile waishi maisha ya furaha, waishi maisha ya amani, wasiwe wagonjwa, wafanikiwe, wawe na raha, wauone wema wa Bwana. Iambie ardhi, iandike katika jina la Yesu. Huko ulikozaliwa, huko ulikopita shule, huko ulikokwenda masomoni, kokote, hata kule unakofanya kazi, ardhi ya eneo lile isikie sauti ya Bwana ya kwamba unatakiwa kufanikiwa katika jina la Yesu. Rikatori bakosinda, Yeremia 29, Yeremia 22, 29 iandikwa upya ya kwamba ardhi imeandika utafanikiwa. Ardhi imeandika kwamba wanao watafanikiwa. Ardhi ya kwamba wanao watakuwa watu wakuu katika jina la Yesu. Rikatori bakosanda anjemezondano la magulira robobozagata. Mungu turehemu. Kama kuna kitu tumefanya na ardhi imekumbuka, imeweka laana, tunaifuta kwa haki tuipatayo kwa mauti ya Yesu. Ewe ardhi, huduma yangu ikubalike. Ewe ardhi, biashara zangu ziwe na mafanikio. Ewe ardhi, familia yangu ina mafanikio katika jina la Yesu. Ndoa yangu istawi, shughuli zangu zistawi, huduma zangu ziwe na kibali katika jina la Yesu. Nina kibali, nafanikiwa, nina maisha marefu, si mgonjwa. Ardhi andika, damu ya Yesu ilimwagika juu yako, inanena mema ya kwamba mimi ni mwenye haki, ya kwamba mimi ni mfalme, ya kwamba mimi ni wa kufanikiwa, ya kwamba mimi ni wa kustawi. Nina kibali na upendeleo, nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu. Nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mema na yaagiza yaje, mema na yaagiza yaje. E ardhi, uwe msaidizi wa hatima yangu. E ardhi, usipambane na mimi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rekotari arabakosinda anderebekamailabo oriamagazanda oriamagazanda rebekamailabo robobozagata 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 yekendo narimakosinde anderebakoshanda anderebekomailabo robosakanda naramainda rekonda noramainda remezonda noramagoshanda yeseketerebekamailabo rababosakata yekonda noramakunda yekonda noramakulebekamailabo. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, Nyosha mikono yako miwili juu, sema maneno haya: Ee Mungu Baba, nasimama katika nafasi ya kuhani ambaye ni mfalme, kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, naiagiza ardhi ya Tanzania iwe msaidizi wa hatima yangu. Wewe unaijua hatima yangu Baba, ardhi hii iitikie ili hatima yangu ifikiwe katika jina la Yesu. Naiagiza ardhi ya Dodoma iwe msaada, iwe msaidizi wa hatima yangu kwa jina la Yesu. Ninakaa Dodoma, nafanya kazi Dodoma, nafanya huduma Dodoma, ninafuga nikiwa Dodoma, ninalima nikiwa Dodoma, nimejenga nyumba yangu juu ya Dodoma. Ninakuagiza ewe ardhi, marufuku kuleta magonjwa, marufuku kuruhusu wachawi wakutumie dhidi yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Andika, nitakuwa na afya mimi na wanangu. Andika, nitafanikiwa mimi na wanangu, na wanangu watakuwa hodari duniani. Nitaona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Wangapi wanaamini tunayoyatamka? Bwana anafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia Isaya 45. Isaya 45. Isaya 45 mstari wa 8. Biblia inasema, dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu na yamwage haki, nchi na ifunuke ili kutoa wokovu, nayo itoe haki ikamee pamoja. Mimi Bwana nimeiumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Hosea sura ya 2, anasema hivi, mstari wa 21. Hosea sura ya 2 mstari wa 21. Tena itakuwa siku hiyo mimi nitaitika, asema Bwana. Wewe maadamu umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, Mungu ameitika. Badala ya kukukasirikia anakutabasamia. Badala ya kukukasirikia anakuchekea. Anatamani mema ya kujie. Ndiyo maana Yesu akiwa juu ya msalaba, mbingu zikawa nyeusi, lakini baada ya dhabihu kupokelewa, mbingu zikawa nyeupe tena na ardhi katikisika. Maana yake misingi ya yote yaliyokuwekwa huko nyuma imevunjika, na hekalu kulikokuwa kunatenganisha watu wa Mungu na Mungu wao pakapasuka. Ikaanza zama mpya, a new era started. Ikaanza zama mpya ambayo mwanadamu atakuwa karibu na Mungu kwa namna ambayo haijawahi kutokea katika historia. Mtu atakuwa na Mungu kwa ukaribu wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu baada ya kukasirikia sasa ana amani na wewe. Kwa hiyo ameitika. Ndio maana jua lilikuwa limezima likawaka tena. Maana Mungu ameitika juu yako. Mungu ameitika juu yako. Ndio maana makaburi yakafunguka. Mungu ameitika. Ndio maana wafu wakafufuka. Mungu ameitika juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kinatokea kingine?
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Bwana ameitika, nitaziitikia mbingu. Mbingu zitaagizwa kuitika kama tulivyosema katika Isaya, dondokeni enyi mbingu, kwa maana mbingu ndio hazina inayofanya ardhi izae. Kuna kitu kutoka mbinguni, sio lazima iwe mbinguni makao ya Mungu. Hii mbingu ya pili kunakotokea mvua, ambako pia ndiko kuliko na mapepo yanayopambana na hatima yako. Mungu amesema hiyo mbingu iachilie. Amesema nitaitikia mbingu, nazo zitaitikia nchi. Kule kwenye nchi umeweka mbegu za mazao, kule kwenye nchi umeweka mbegu za mradi wa duka, huko kwenye nchi umeweka mbegu ya mradi wa nyumba unajenga na kuuza. Badala ya nyumba kukataliwa kununuliwa, itakubaliwa, kwa sababu mbingu zinaitikia nchi, nayo nchi inaitika. Namna gani inaitika nchi? Biblia inasema nayo nchi itaitikia nafaka na divai na mafuta. Kwa hiyo hakutakuwa na kitu unachofanya wewe kisicho na faida. Kila unachofanya kitazaa katika jina la Yesu. Hebu sema, kila nitachofanya kitafanikiwa kwa jina la Yesu. Kila ninachofanya kitafanikiwa, kwa maana ardhi imeagizwa izae mema kwa ajili yangu. Ardhi haitazaa michongoma, ardhi itazaa chakula, ardhi italeta dhahabu, ardhi italeta fedha, ardhi italeta ng'ombe na mbuzi, ardhi italeta mazao. Itaniitikia kwa sababu mbingu zitaiwezesha ardhi kufanya ninachotaka. Hivi unajua unapohitaji maharage huwa unayapata ardhini. Unapohitaji mahindi huwa unayapata ardhini. Kwa taarifa yako, hata gari umelipata ardhini, maana ndiko lilikotokea. Hata nyumba yako umeipata ardhini, ndiko likotokea. Kama ardhi ikikataa, nyumba yako inaweza kajengwa, tetemeko inapasuka. Nyumba yako unajenga inatitia, nyumba yako unajenga inapata shida. Wangapi amenielewa? Neno la Mungu linaendelea kusema, nayo nchi itaitikia nafaka na divai na mafuta, nayo yataitikia Yezreeli. Yezreeli ni soko la hivyo vitu unavyofanya. Hebu sema, vitu vyangu havitakosa soko. Sitafuga kuku wakakosa soko. Sitafuga nguruwe wakakosa soko. Sitalima mashamba yakakosa soko. Sitakuwa na nyanya, vitunguu, nyama na vitu vingine vyovyote vikakosa soko, kwa sababu nchi itaitikia nafaka na nafaka zitaitikia Yezreeli. Kwa hiyo kila nifanyacho kitapata soko. Wewe ni fundi wa kusuka, utapata soko. Wewe ni fundi wa kujenga, utapata soko. Wewe ni fundi wa gari, utapata soko, kwa kuwa ardhi imeambiwa iitikie Yezreeli. Amesema nitafungua madirisha ili hiyo ndio hazina inyeshe juu ya nchi. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7. Kwa hiyo wewe mwamini Mungu kwa habari ya ardhi yako kuwa msaidizi wa hatima. Lakini tutaiambia na mbingu yenyewe sasa. Tutaziambia nyota, tutaiambia mawingu, tutauambia upepo uwe ona wa fedha kwa jina la Yesu. Hii ndio kazi tunayofanya sasa. Simama sasa. Simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulikuwa tumeangalia ardhini, sasa angalia juu. Sema, Mungu Baba, kama neno lako linavyosema, Baba, ninaziagiza mbingu ziitikie nchi. Unajua mbegu nilizopanda, Kuna miradi niliyoweka, kuna mambo niliyofanya, kuna nyumba nilizojenga, kuna mabanda ya biashara, kuna magenge. Baba, naagiza mbingu ziitikie mbegu zangu katika jina la Yesu. Mbingu dondoka, achilia maji, achilia uwezesho juu ya maduka yangu, juu ya mashamba yangu, juu ya mifugo yangu katika jina la Yesu. By the way, siku tulipo launch kampeni ya kwamba uchumi wetu uwe maradufu, nilisema asiweko katikati yetu anayekaa tu. Hakikisha una kitu unachofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema hata mlioajiriwa fanya kitu, kwa sababu kuna siku utakuwa hauko kazini, kuwe kuna kitu kimeshaanza kuzaa, uwe na kitu unachozalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili hizi baraka tunazozitamka ziwe na mahali ambako zitakuwa zinafanywa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Una kuku, hili neno linafanya kazi. Una nguruwe, hili neno linafanya kazi. Unalima mchicha, hili neno linafanya kazi. Unafanya chochote, una genge, hili neno linafanya kazi. Una vitu vya kwenye kikapu unazungusha nyumba kwa nyumba, hili neno linafanya kazi. Wewe ni machingai wa kike au wa kiume, hili neno linafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni fundi wa namna yoyote, hili neno linafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tuendelee kusema, e mbingu, achilia uwezesho juu ya mashamba yangu, juu ya mifugo yangu, juu ya miradi yangu, juu ya shughuli zangu za uchumi. Ninatamka kwa jina la Yesu, ardhi iitike kama ambavyo mbingu zimeitika. Kwa maana wewe Mungu umesema utaziamuru mbingu ziachilie hazina, ndiyo mvua, ndiyo mvua na vitu vingine hata vya rohoni, kwa ajili ya kufanya miradi yangu ifanikiwe katika jina la Yesu. Naagiza nyota zifanye kazi on my favor. Naagiza mawingu yafanye kazi kwa kunisaidia. Kwa ujumla wake, naagiza mbingu ziwe msaidizi wa hatima. Naagiza mbingu ziwe msaidizi wa hatima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi sio mlaaniwa, nimebarikiwa kwa sababu ya Yesu, nimetakaswa na damu ya Yesu. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi sio mlaaniwa. Mbingu zitakuwa kwa upendeleo wangu. Baba, ninaagiza ulioyaagiza juu yangu kutoka mbinguni yafanyike juu yangu, yafanyike juu ya uzao wangu, yafanyike juu ya watoto, yafanyike juu ya shughuli zangu katika jina la Yesu. Come on, speak it by yourself. Sema sasa mwenyewe kwa jina la Yesu. Rikatori bakosinda rekonda nona makunda rebekama ilabo oria magojanda riarabakosinda rikana ramakunda rebekama ilabo rikatari arabakosanda rekonda nora makunda rikana ramakunda rebekama ilabo ondari arabagozinde ondari arabagojanda ontari bakosike rikatori bakosanda ajansontari arabakolira anshansontari bakosinda anshansontari bakoshanda anshansontari bakosika rikanaramakunda remegozinda rebeka maigambo gazinde rikanaramakunda rebegama ilabo ondari arabagojanda reseketerebeka maikapokasinda rikanaramakunda anderebekama ilabo rababosa rababosa katika jina la Yesu. Mbingu wasaidizi wa hatima, nyota zitusaidie, mawingu yatusaidie, mvua itusaidie, upepo utusaidie, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rikataria rabakosinda. Upepo wa mashariki uwe kwa faida yetu, upepo wa kusini uwe kwa faida yetu, upepo wa kaskazi uwe kwa faida yetu, upepo wa magharibi uwe kwa faida yetu. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu, nyota zote za angani ziwe kwa faida yetu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rikatoria bakosanda, hata jua nalo liwe kwa msaada wetu, hata mwezi nao uwe kwa msaada wetu, bahari iwe kwa msaada wetu, mito iwe kwa msaada wetu, katika jina la Yesu. Maji juu ya anga yawe kwa msaada wetu, maji chini ya ardhi yawe kwa msaada wetu, katika jina la Yesu. Rekotaria rabakosinda remendo narimagoshanda remendo narimagozike remendo narimakosanda ashemendo narimakolira orababosa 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 rekota rasakato riabakoshanda rika naramakule bekama ilabo rebosa keto riarabakoshanda, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Maana twajua wewe ndiye utufanyaye kuwa na nguvu ya kufanya utajiri. Wewe ndiye utupaye nguvu ya kufanya utajiri. Wewe ndiye utupaye na kutuongezea kwa jina la Yesu Kristo. Rikanaramakunda remekosinderebekama ilabo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Amen. Ninaona wengine wanakaa tu kimya, hata kama hujui kuomba. Ndio maana mimi ninaomba hapa kwa sauti, kwa microphone. La sivyo ningeenda tu kupiga magoti pale niendelee kujiombea. Ukiwa unakuwa hujui cha kuomba, hata kama unajua ila hujaelewa mwelekeo, fatisha tu ninavyosema mimi, halafu utajikuta unaomba. Usikae kimya. Hii ni fursa. Maombi haya ni tofauti na maombi yako binafsi. Kuna kitu kinafanyika tunapokuwa pamoja, kwa sababu ni imani zetu wote tuliofika hapa. Kama tuko 50, ni imani ya watu 50 juu ya jambo lako hilo hilo moja. Kwa hiyo ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tofauti na unapokuwa unaomba mwenyewe. Kwa hicho ukielewe, fanya kwa bidii na Mungu anasikia na Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaketi kidogo. Na waona wengine mnakuwa kama vile mnachoka, lakini nataka nikwambie hivi, kwanza maombi ni vita. Maombi sio kitu ambacho mwili unapenda. Unaweza ukasikia kama kichwa kinauma kwa sababu tumefunga masaa haya 10, kwa sababu mpaka saa hizi ina maana yameshakuwa 10 tu masaa uliofunga, au masaa 11. Kwa hiyo kichwa kuuma ni uongo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uongo tu. Niwaambie hata wale ambao huwa hamfungi, huwezi kudhurika, labda wale wenye changamoto za kiafya, na sio zote. Wakati mwingine unaweza hata na changamoto ya kiafya bado ukafunga, na tena kufunga ndio kukusaidia. Kufunga siku 3 bila kula, mtu yeyote anaweza na hupati madhara yoyote. Sana sana unapata faida. Kwa hiyo hapo jianzishie utaratibu, hata kama huo sio kawaida yako. Kwa wale tu wenye changamoto za kiafya ambazo umeambiwa lazima ule kila siku kwa sababu kuna dawa unayokula, kwamba hiyo dawa inafanya kazi kupitia chakula, hao sawa. Lakini mwingine hata kama una changamoto, funga. Changamoto zingine ndio zinasikia ukifunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kufunga. Usiache kufunga.
Na kusema kwamba kwa sababu umefunga ndio maana umelegea ni uongo tu, kwa sababu biologically karibu wote hapa miili yenu mpaka ikalegee kabisa ni mpaka siku 7, mpaka ikalegee kabisa mpaka siku 7, kwa sababu wengi tu hapa miili yetu ina mafuta mengi. Kwa hiyo ikikosa sukari inayotokana na chakula unachokula, mwili wako kama unakunywa maji unaanza kuyayusha mafuta yaliyozidi mwilini. Hayo yanaanza kutumika katika mwili wako. Ingawaje miili yenye sumu, kwa wale ambao tumekula vitu vingi visivyofaa, inaweza ikawa na shida, lakini ukiwa unakunywa maji, yapashe moto kunywa. Ukiona kwamba hayana ladha nzuri, katakata limao bila kuliminya, dumbukiza ile ladha ya limao ndani ya maji ya uvuguvugu ambayo hujayakamua malimao, inachanganyika na kale kaganda kake, ladha yake ile inayabadilisha maji, unaweza ukayanywa. Hata wale mnaosema mnakuwa na kichefuchefu ukinywa maji wakati hujala, utakunywa maji yale yataenda kuondoa uchafu mwilini kupitia jasho, kupitia mkojo, kupitia vitu mbalimbali. Kwa figo zako zitakuwa safi. Baada ya mfungo unakuwa na afya nzuri zaidi kuliko hata kabla ya mfungo. Ngozi yako inakuwa nzuri, meno wala ambao huwa yanauma hayaumi tena. Mwili unakaa vizuri mno. Na wataalamu wanasema hakikisha tumbo lako linakwenda likizo angalau mara moja kwa mwaka. Sasa we kila siku tumbo lako linakula tu, tumbo lako linakula tu kila siku. Unajiweka kwenye mazingira ya kufa mapema. Kwa sababu wataalamu wanasema hivi, kimaumbile wanadamu hawakuumbwa wale milo mitatu, minne, mitano kwa siku. Hayo ni mambo tuliyojitengenezea. Lakini kwa kawaida mlo mmoja kwa siku unatosha, na mwili wako utakuwa na afya nzuri ukijizoesha kula mlo huu mmoja kwa siku. Kwa hiyo kufungua jioni wala, hebu sema wala, hujafunga, ndio umerudi kwenye kanuni ya kula ya kawaida. Sijui tumeelewana hapo? Nilikuwa nakuelewesha tu jambo fulani. Sasa tunaenda kwenye hoja yetu ya pili. Ya pili ni kufungua malango. Namshukuru Mungu kwamba bado hujasahau kilichozungumzwa na watumishi wawili, wote walikuja kuzungumza malango na sikuwa nimewaelekeza wafundishe nini. Kwa ina maana Roho wa Mungu alikuwa na makusudi. Alikuja Bishop Peace Kameta alizungumza habari ya malango. Alikuja Apostle Daniel Arukwani alizungumza juu ya malango. Ina maana hiki ni kitu kinachotakiwa tukifanyie kazi. Sasa sitaenda kwenye intricate details za tuliyofundishwa au mengine yoyote, ila mimi nakwenda tu kwenye kipengele cha kuhakikisha kwamba malango yanafunguka. Hata ukisikiliza vizuri alichosema Peace na alicho Daniel Arukwani, utaelewa kwamba, ukisikiliza vizuri utaelewa kwamba sio jambo linalofanyika once for all, ni jambo unalotakiwa kulifanya mara kwa mara. Tena usimame kwa mamlaka. Mamlaka gani? Stand on the authority of the finished work of Jesus Christ. Simama katika mamlaka ya kazi ya Kristo iliyokwisha. Aliposema imekwisha, unasimamia kuanzia hapo. Unaanza kuamrisha, unaanza kulazimisha vitu ambavyo havitokei kwako kwa asili, lakini kwa wenzako vinatokea. Unavilazimisha kwa mamlaka ya neno la maombi. Usingoje semina nyingine, hili jambo nalifanya. Usingoje maombi mengine ya kanisa, hili jambo nalifanya kila unapopata fursa na unapokumbuka kuna kitu hakijafunguka kwenye maisha yangu. Unalazimisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia ina maneno machache nayotaka nikupeleke. Ni kama vile nakupeleka hatua nyingine ya somo lile lile waliokuwa wanazungumza hawa watumishi waliokuja kunisaidia. Angalia Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3. Neno la Mungu linasema nini? Ufunuo sura ya 3 anasema hivi katika mstari wa 7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenaye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi. Huyu ni Yesu Kristo, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye. Yesu Kristo akifungua, hapana awezaye kufunga, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye lango, na akisema ndiyo kwako, hakuna atakayesema hapana. Hivi unajua, kwa habari ya kile ambacho Yesu alifanya msalabani, ahadi zote za Mungu kwako ni ndio, hakuna hapana. So you need to stand on that truth. Kuhakikisha, sisemi kwamba hakuna malango ambayo hayajafunga. Yako malango mengi tu ambayo yamefunga. Sasa ili yafunguke, simama kwenye ukweli huo ya kwamba Yesu mwenyewe ni lango, na yeye mwenyewe amesema amekuja kukuokoa wewe, maana yake kukutoa kwenye mambo yote ya kishetani. Kwa hiyo wewe ukiamini kitu alichofanya Yesu juu yako, it is a finished work. Kwa hiyo unalazimisha mambo ambayo yalishafanywa. Kwa hiyo lazima yatafanyika. Kwa njia ya nini? Ya maombi yako. Ukiwa unaamini kazi ya Yesu ya msalaba. Anasema yeye anazo funguo, akifungua hakuna afungaye. Sasa funguo amefungua, mojawapo ni nini? Afya yako. Hakuna atakayefunga. Kwa hiyo hakuna mchawi, hakuna jini, hakuna pepo, hakuna mzimu wa ukoo ulio na nguvu ya kufunga lango la mema ya afya ambayo Mungu ameliachilia juu yako. Lango lingine ni la ndoa yako. Ndoa ni moja ya baraka kwako wewe. Hilo lango liko wazi na Bwana mwenyewe amelifungua, hakuna awezaye kufunga. Kwa hiyo sasa wewe simama, amuru, tamka mambo yawe kwa jina la Yesu. Ingawaje ni kweli kwa habari ya ndoa, sio mambo yote anafanya Mungu. Mambo ya wewe. Wengine tunajitenga sana na watu. Mtu hata hajui kama hujaolewa. Sasa nani sasa atakuoa? Nani atakuoa? Atakuoa namna gani? Sio kila jambo anafanya Mungu. Mambo mengine ni katika mahusiano na watu. Unavyokaa na watu, unavyozungumza nao, unavyofanya kazi nao, unavyokuwa na ushirikiano nao, unavyofanya biashara nao, ndio wanajua ya kwamba kumbe huna mume, na yeye anajua yeye hana mke. Basi kuanzia hapo fikra zinaweza zikaanza. Nafasi ya maombi kwenye haya ni nini? Nafasi ya maombi kwenye haya ni kwamba kusiwe kuna nguvu inayotumika na adui kuzuia kuolewa kwako. Lakini pia asije shetani akaleta nyoka badala ya mkate. Asije shetani akaleta jiwe badala ya mkate. Asije shetani akaleta nge badala ya yai. Ndio maana tunaomba, kwa sababu sio kila unayemwona kanisani ameokoka. Mwingine ni mchawi kabisa, mwingine amekuja kutafuta tu uhuru wetu. Kwa hiyo ukiomba utaepuka hizo shida, na sio lazima uolewe na aliyeko hapa. Unaweza ukaolewa na mtu yeyote tu, maadamu yeye anamjua Mungu unayemjua.
Anaweza akawa huko EAGT, anaweza akawa huko TAG, anaweza akawa huko KLPT, anaweza akawa yuko huko FPCT. Lakini ili hayo malango yafunguke, lazima uyalazimishe kwa imani. Lango lingine ni la uchumi. Wengine ni kama tumezuiliwa, tumewekewa mipaka, maana tuko kwenye gereza. Unajitahidi kupiga mbio, lakini unashangaa unafika kwenye ukuta, unarudi. Fedha yako haijawahi kuzidi 200,000. Na ukiishi kwa 200,000 katika kiwango cha sasa, upo kwenye maskini wa maskini. Na wewe sio huyo, maisha yako sio hayo. Kataa. Sasa kinachosababisha uendelee kuwa hivyo ni nini? Kuna nguvu imbomoe. Hatuzungumzi juu ya wale wanaokaa tu, wao wameomba, wanajua hela zitaletwa kutoka mbinguni, hao wamedanganyika. Lakini tunazungumza juu ya yule anayefanya shughuli zake lakini haoni upenyo. Huyo ndio tunayezungumza habari zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna wengine wako kwenye gereza. Petro kawekwa gerezani ili asiende kuhubiri. Hivi najua wengine hapa mngekuwa na pesa mngefanya mambo mengi sana kwa Mungu. Sasa elewa, ni mpango wa shetani kukufanya hivyo ulivyo, ili uwaze tu chakula, nguo na mahali pa kukaa. Kodi imekaribia, sijui nitafanyaje. Ni mpango wa shetani. Lakini ungekuwa na nyumba yako, halafu ungekuwa na pesa inaingia ya uhakika zaidi ya milioni 1 kwa mwezi, ungeweza kumtumikia Mungu vizuri. Sasa hilo nalo lazima ulishughulikie. Sasa una nafasi yako ya kuweka mipango na hiyo mipango itekeleze. Lakini unapoona unaendelea kufanya vitu halafu mambo hayakai vizuri, hapo elewa kuna nguvu inayozuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nataka tu nikwambie kwa mujibu wa hili neno, halafu tuanze kuomba. Kwa mujibu wa hili neno anasema aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungae, naye afunga wala hapana afunguae. Anafunga yale ambayo hayatakiwi kuja kwenye maisha yako, anayafunga. Anafunga mlango wa magonjwa yasije, anafunga mlango wa matapeli na wezi wasije, anafunga mlango wa wadanganyifu kwenye maisha wasije, anafunga. Yeye anaweza kafunga. Na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Mungu anajua una nguvu kidogo. Mungu anajua kipato chako ni kidogo, na Mungu amefungua mlango mbele yako ambao hapana awezaye kuufungua. Sasa kila siku unapoamka, amini Mungu amefungua mlango mbele yangu ambao hapana awezaye kuufunga, kwa sababu mimi mwenyewe sina nguvu, lakini Mungu amenifungulia mlango. Hebu sema, Mungu amenifungulia mlango ambao hapana awezaye kuufunga. Mlango wa ajira ya watoto wako, mlango wa ndoa za wanao, mlango wa ndoa yako mwenyewe, mlango wa kibiashara, wateja, mlango wa huduma. Kwa sababu unaweza ukaitwa kwenye huduma, lakini milango ya kuhudumu ikafungwa. Paulo mwenyewe zaidi ya mara tatu katika maandiko anawaambia watu wamwombee ili mlango wa huduma ufunguke. Kwa hata yeye alijua uko uwezekano wa lango la huduma likawa limefungwa, ukakosa kibali. Siku nyingine amewaambia watu wamwombee huduma yake ipate kibali kwa watakatifu. Kwa haya ni mambo, yani wewe hujakosea chochote, lakini kila anayekuona anasema, yani huyu mdada Simpendi. Na mwingine, huyu mdada simpendi. Unafikiri hata kuolewa utaolewa? Hata ukiwa na huduma utapata kibali cha kuhudumu? Kwa sababu kuna kitu kinawekwa na ibilisi kwa watu. Na mtu asikudanganye, mambo yote yako mikononi mwa watu. Watu wakisema hapana, ni ngumu mambo yako kunyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe force that door to open. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani malengo ya watu wanaokwenda kufitini kwa watu, anamwambia mtu mambo ya uongo kukuhusu wewe, lengo lake ni nini? Ili mtu huyo moyo wake uwe mchafu kwako, moyo wake ukatae. Kama kuna kitu alikuwa afanye kwako, hatafanya tena. Umenielewa? Sasa anayeweza kuondosha hicho ni wewe kwenye maombi yako. Nilisema siku ile, usidhani wewe uko salama, kwa sababu kwanza wasiokupenda huwajui, wasiokutakia mema huwajui, na wengine unawachekea, na wengine unawapa mpaka soda, lakini hao hao ndio wanaowaza ufe, hao hao ndio wanaokuendea hata kwa waganga, hao hao. Wengine ni ndugu zako wa damu, wengine ni marafiki zako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa unaomba ili mkono wa Mungu ufanye kitu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa amezungumza habari ya ufunguo wa Daudi, lakini katika kitabu cha Isaya sura 22 mstari wa 22 imeandikwa hivi. Natamani tunavyoomba uwe na hiki kitu kwenye ufahamu. 22:22. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fanya hivi. Kwa mfano, ungelikuwa na ufunguo, na huo ufunguo maana yake unafunga. Unao ufunguo. Hebu sema ninao ufunguo. Huu ni ufunguo wa nyumba ya Daudi ambao anao Yesu, lakini amewapa waaminio, kama alivyomwambia Petro, ninakupa ufunguo. Wala hakusema ufunguo mmoja, nakupa funguo. Maana yake ni zaidi ya moja, inazoweza kufungua malango mbalimbali ya vyumba mbalimbali ya majumba mbalimbali. Ni ufunguo wa Yesu, ni funguo za Yesu mwenyewe ambazo zinaweza kufunga mauti, ambazo zinaweza kufungua uzima, ambazo zinaweza kufunga laana, zikafungua baraka, zinaweza zikafunga kukataliwa, zikafungua kukubalika. Hizo funguo ninazo, nimepewa kwa jina la Yesu, kwa sababu namjua yeye ni Bwana. Nimepewa funguo. Sasa sikia namna gani funguo hizi zinafanya kazi. Kwa maombi. Paulo na Sila wakaomba, malango ya gereza yakafunguka. Kanisa la Bwana likaomba kwa ajili ya Petro, malango ya gereza lao yakafunguka na Petro akatoka. Lakini unaweza ukafungua malango hayo kwa kusifu. Kama unamsifu Mungu kwa moyo wako wote, sio lazima iwe kanisani kwa pamoja, hiyo ni bora zaidi, lakini hata nyumbani mwako. Sio ile kwamba unaweka redio inaimba, wewe uimbe. Unasikia mtu wa Mungu? Wewe uimbe. Na kama huwezi kuimba, sauti yako imekaa tenge kama ya kwangu, tamka hizo sifa mwenyewe kwa maneno. Zitamke, msifu Mungu. Ndio maana nimekuwa ninakwambia soma Zaburi ili uwe na lugha ya sifa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamka, tamka, tamka sifa za Mungu.
Kama huwezi kuimba, kwa sababu nyimbo zingine hawa waimbaji wetu wanachagua maneno manyonge, haziwi sifa kuu. Kwa hiyo imba unazoona kweli zina sifa kuu, lakini ukiona vipi anza kusema mwenyewe. Ukiona vipi Zaburi anza kuzisoma kama vile kwamba unaimba. Sema. Kuimba maana kurudia jambo lile lile muda mrefu, ndio maana ya kuimba. Kwa mfano hao wanaofoka wanaimba kweli? Hao wanaofoka, nikisema wanaofoka unaelewa? Yaani kama vile wanavyoimba wale wakina nani? Wakina nani? Wakina nani jamani? Mnajifanya mjui. Wakina nani? Kama yule anayesema utapasuka msamba, nani? Nani yule? Utapasuka msamba, nani anaimba hivyo? Sasa hao wanatamka tu, sio kwamba wanaimba. Inaitwa hip hop, kwa Kiswahili inaitwa muziki wa kufoka. Unaona? Nasema maneno yeah, kama anavyofanyaga hapa nani? Good Luck, Imani Meja, nani Banzi, huko ndio muziki wa kufoka. Ni maneno tu mtu anayazungumza, anayarudia rudia, ameyapangilia kwa vina. Kwa hiyo sasa wewe msifu Mungu, lakini maombi yanayofanya malango yafunguke ni yale maombi unayoyafanya ukiwa unaamini kuna kitu sikioni kwenye maisha yangu wakati nitakiwa nikione. Unapoyatumia maneno ya Mungu unayoyaamini ukayatamka katika ulimwengu wa roho, umetumia ufunguo kufungua. Kuna mambo siyataki kwenye maisha yangu na ninajua imeandikwa hayapaswi kuwa kwenye maisha yangu, umetumia ufunguo kuyafunga. Naeleweka jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Umepewa ufunguo wa kufunga. Ukifunga mbingu zinafunga, ukifungua mbingu zinafungua. Lakini namna ya tatu ni ya pamoja. Vitu hivyo vyo viwili, unafungua na kufunga tukiwa pamoja hivi. Kanisa la Mungu limeambiwa wakipatana wawili watatu waliokusanyika kwa jina langu. Kama hapa hatujaja ili tuje kwenye kikoba, hatujaja ili sijui tuje tufanyeje, hatujaja kwenye sherehe ya harusi, tumekuja kwa jina la Bwana. Kwa hiyo chochote tutakachosema kitafunguliwa, kama hatutaki kitafungwa. Imeandikwa hivyo kwenye Mathayo 18 mstari wa 18 mpaka 20. Kanisa la Kristo tumepoteza sana kwa sababu tumekaa muda mrefu kusengenya, muda mrefu kulalamika, badala ya kutumia muda huo kutamka mambo kwenye ulimwengu wa roho. Hata pia tume overuse umuhimu wa vikao. Tunatumia muda mwingi kujadili mambo ambayo tungeenda kwenye ulimwengu wa roho kuyasababisha kwa neno la mamlaka, neno la imani. Na unajua kitu ambacho ni kama umefungwa kwenye gereza. Paulo na Sila waliimba na Paulo na Sila waliomba, malango ya gereza yakafunguka. Walipokuwa wanaomba na kuimba, maombi yao hayakuwa milango ifunguke. Nisikilize vizuri, hawakuomba milango ifunguke. Waliomba. Walikuwa wanaomba nini? Kusudi lako juu ya maisha yetu na litimie, kusiwe na kizuizi chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Milango ya gereza ikafunguka, kwa sababu ili kusudi la Mungu juu ya Paulo na Sila litimie, milango na ifunguke. Na kingine, yule aliyekuwa amewekwa kuwalinda akatafuta kujiua. Katika ulimwengu wa roho ni sawa na kwamba amejiua.
Ni mwendelezo ule ule wa Herode akafa. Ni mwendelezo ule ule wa nani? Nebukadnezar akapelekwa kwenye kifungo cha porini awe mnyama wakati yeye ni mwanadamu. Ni kwa matokeo ya maombi ya walinzi juu ya taifa la Israeli. Ni matokeo ya maombi ya walinzi juu ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unaelewa ni gereza gani umewekwa. Wewe unaelewa ni mlango gani umezuia mambo mema yako. Wewe unaelewa ni mambo gani hutaki kwenye maisha yako. Najua muda huu tu hautoshi, lakini tuna dakika 10, tuna dakika 10 za kufanya maombi hayo. Twende kwenye ulimwengu wa roho. Wewe omba, unajua cha kusema. Na wale ambao mnaona hujui cha kusema, fatisha ninachosema mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Hakuna siku tutaacha kuomba mpaka Yesu arudi. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kuomba na hutakiwi kuchoka. Hebu sema tutaendelea kuomba mpaka kieleweke. Mbele kwa mbele mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu fulani walisema kwa Roho wa Bwana, hata muumini mnyonge namna gani anapopiga magoti akaanza kuomba, shetani anatetemeka na kukimbia sana. Lakini hata kama ni muumini mkubwa namna gani, hata kama ana jina, akabaki tu kwenye kulalamika, kwenye kusema kwa nini mimi hivi, watu hawakuelewa, kwa nini wamenifanyia hivi? Anasema shetani linafurahi mno, linaita na wenzake kuja kuendelea kukutesa. Unaendelea kuona ubaya wa yule na ubaya wa yule, ubaya wa mke, ubaya wa watoto, ubaya wa mchungaji, ubaya wa shemasi, ubaya wa mzee wa kanisa, ubaya wa rafiki yako. Hayo ndio utakayoyaona. But when you pray, hapo unatimiliza neno, mpingeni shetani. Kabla ya hapo, mkaribieni Mungu. Haya maombi ndiyo yanayofanya shetani akimbie. Sasa twende kwenye action. Mungu Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, jioni ya leo tuko mbele zako. Kwa pamoja tunaomba malango yafunguke, malango yawe wazi. Mwenyewe umesema unajua kabisa mimi sina nguvu, ninazo nguvu kidogo kwenye uchumi, nina nguvu kidogo kiroho, nina nguvu kidogo, nina madhaifu na manyonge yangu mengi. Sasa wewe umeniwezesha, umefungua mlango mbele yangu na hakuna awezaye kuufunga. Mlango wa uchumi uko wazi, na malango ya fedha na uchumi yako wazi, malango ya kuolewa yako wazi, malango ya kuzaa yako wazi, malango ya ajira yako wazi, malango ya huduma yako wazi, malango ya wateja yako wazi. Biashara yangu itafanikiwa, shughuli zangu zitastawi, nitauona wema wako katika nchi ya walio hai. Malango yako wazi. Ninakuja kinyume na kinachozuia uchumi wangu kukua. Ninakuja kinyume na kinachozuia huduma yangu katika jina la Yesu wa Nazareti. Kila mjumbe ana ujumbe. Baba, ujumbe wangu upate watu ambao nitakwenda kusema kwao katika jina la Yesu wa Nazareti. Kila biashara ina wateja. Natamka Baba, biashara ya mama huyu, biashara ya baba huyu ipate wateja katika jina la Yesu. Kila taaluma ina cha kufanya. Natamka mlango wa kufanya mambo ya kitaaluma ambayo mtu huyu amepewa akiwa chuo, ambayo amepewa akiwa kwenye chuo cha taaluma, milango hiyo ifunguke katika jina la Yesu. Milango ya kufanya uhandisi, milango ya kufanya utaalamu mbalimbali aliyoupata mtu huyu, milango kwa ajili ya taaluma ya management, Milango kwa ajili ya taaluma ya kilimo, taaluma ya mifugo, taaluma ya udongo, taaluma ya miti, taaluma ya misitu, taaluma yote Baba, natamka kwamba ifunguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Milango ya huduma ifunguke katika jina la Yesu. Ninajua Baba, watu wako wameitwa, wengine hata nje ya nchi wameitwa, wengine kitaifa, wengine wameitwa kwa ajili ya ukoo, wengine wameitwa kwa ajili ya ulimwengu wa makahaba, wengine wameitwa kwa ajili ya ulimwengu wa wachawi. Mungu wa majeshi, umewapa mafunuo tofauti tofauti. Baba, huduma zao na zipate kibali, huduma zao milango ifunguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu Baba, umesema hakuna atakayekosa mwenza. Ni kwa nini waweko akina dada wanaotaka kuolewa ndoa zao hazionekani? Ni kwa nini kuwe na vijana wanaotaka kuoa ndoa zao haziji? Katika jina la Yesu ninakuja kinyume na huyo roho na huyo mtu anayezuia ndoa zao. I resist, I come against those personalities resisting marriage in the name of Jesus, zinazozuia ndoa. Hao watu, hao watu, hao watu, hizo nafsi zinazozuia ndoa za watu hawa, ninazikabili sasa kwa damu ya Yesu, kwa neno la Mungu. Huna mamlaka juu ya mabinti hawa, huna mamlaka juu ya vijana hawa. Ninakupinga, ninakuharibu wewe unayeruhusu watu waolewe, lakini kesho naharibu ndoa zao, wanaachika, wanaacha. Ninakupinga, ninakuharibu kwa damu ya Yesu. Huna mamlaka kuharibu ndoa zao, huna mamlaka kuharibu ndoa zao. Natamka ndoa zifunguke, natamka ndoa zifunguke katika maisha ya watu hawa, katika maisha ya watu hawa, wawe na afya njema, wawe na uzazi, wawe na afya njema, wawe na uchumi mzuri kwa jina la Yesu. Malango ya uchumi na yawe wazi kwa jina la Yesu. Rikatori bakosinda andarebakamailabo rababosaka rikatori bakosinda andarebakamailabo rababosakata. Malango kwa ajili ya wateja, kwa ajili ya wateja wa biashara yafunguke. Malango kwa ajili ya ajira yafunguke katika jina la Yesu. Malango ya kibali na upendeleo na yafunguke kwa jina la Yesu. Rikatori bakosinda. Malango Baba kwa ajili ya kanisa hili kupata watu wakuja kuabudu yafunguke, lakini yafungwe kwa watu kutoka, kwa watu kuacha usharika. Malango na yafungwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Remekota rikatori bakosinda, watu waolewe, lakini Baba tunafunga milango ya talaka, tunaifunga milango ya talaka, tunatamka waolewe na wafanikiwe kwa damu na kwa jina la Yesu. Rikatari arabakosinda andarebakamailabo rababosa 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 rababosa. Umesema malango yetu yatakuwa wazi daima. Ninatamka malango ya uchumi yawe wazi daima, malango ya ajira yawe wazi daima, malango ya ndoa yawe wazi daima, malango ya huduma yawe wazi daima, malango ya mema yawe wazi daima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rababoshaka rekotaria rabakosinda rikanaramakunda remekoshando rababosa rekotaria rabakosanda remendo narimakolira robobosakanda naramainda anjemezonda noramagulira rigano ramagunda rebegama ilabo oriabakosanda rekonda noramakulira rikana ramakunda rebekama ilabo rababosaka rekotaria rabakoshinda ensemembo kasika rikatori bakosanda yekonda noramainda ondaria rabakoshanda rebosa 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 Rebosa, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Rikanaramakunda onsha mambo kasike ariabakoshaka sekonda nola makunda anjemezonda nola magulira rigabogazinde remegojagazina riganora magulira boza arebegojagazinda regodariarabagoshanda ansemembokasika rikanaramakulira rababosa yekotariarabakosinda. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, watu wote tuseme amen. Watu wote tuseme amen. Nyosha mikono yako miwili juu. Sema hivi: Mungu Baba, ninasema asante kwa sababu mwenye funguo za Daudi, afungaye na hapana afunguaye, afunguaye na hapana afungaye, yuko ndani mwangu. Kwa hiyo nasema asante kwa maana umenipa funguo. Nitafunga na itafungwa, nitafungua nayo yatafunguliwa. Kwa jina la Yesu natumia mamlaka sasa kufungua. Hebu sema sasa mambo unayotaka yafunguliwe kwa jina la Yesu. Tamka sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Rakatari arabakosinda rekotari arabakoshike akatari bakosika rikaposa keto ribakosanda remendo riarabagozinda yekota riarabakoshaka yekota riarabakosinda. Yes, in the name of Jesus. Ninafungua kwa jina la Yesu. Ninafungua flow ya fedha kwa watu wako. Ninafungua kwa jina la Yesu kukua kwa miradi yao. Ninafungua kwa jina la Yesu wao wenyewe kukujua wewe zaidi. Ninafungua mema yako yawajilie katika jina la Yesu. Rikatori bakosanda. Katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Sasa funga usichokitaka kwenye maisha yako. Unajua mambo ambayo yamekuwa yanaendelea usiyoyataka yafunge. Tumia ufunguo ulionao, funga. Tumia ufunguo ulionao, funga. Funga sasa. Ndariarabakoshandarabakansina andarabakampokasindarabakamailabo rimando na rimakasanda na ramayanda rikataria rabakoshakansina ramayanto rababo rikatoria rabakosinda. Ninafunga dhuluma, ninafunga namna zote za kutapeliwa, ninafunga magonjwa, ninafunga roho za udanganyifu, nafunga milango kwa wachawi, hawatawafikia watu wako katika jina la Yesu. Ninafunga milango ya maneno ya fitina kuaminika na watu wanaowahusu watu hawa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu wa Nazareti tumeomba, tunaamini. Watu wote waseme amen. Sasa tukiwa tunaendelea kuomba, moyo wangu umepewa kujua hili. Najua vile ambavyo Mungu ananipa maelekezo. Hapo angalia Yeremia sura ya 17. Angalia Yeremia sura ya 17, tuanze na mstari wa 5. Yeremia 17, tuanze mstari wa 5. Kama unaweza ukatuwekea hapo kwenye screen itakuwa vizuri zaidi. Yeremia 17 mstari wa 5. Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na kwa sababu hiyo, naongeza mimi ili uelewe, moyoni mwake amemwacha Bwana.
Bwana ameweka moyoni mwangu nikwambie, unavyotamka kwamba Mungu afungue malango, malango yanafunguka. Ila ondoa moyoni mwako kumtegemea mwanadamu wala kujitegemea mwenyewe. Kumtegemea mwanadamu wala kujitegemea mwenyewe, kwa sababu na wewe mwenyewe ni mwanadamu, si ndivyo? Kwa hiyo moyo wako wote umwangalie Mungu. Hebu amini Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine tunavyoomba, tunaomba lakini unawaza ninaenda kukopa kwa nani? Huko ndio kumtegemea mwanadamu. Huwezi ukaomba tu kangoja Mungu atende. Usimtegemee mwanadamu, wewe mwamini Mungu. Sasa kama ni sauti ya Mungu imesema na wewe, hayo sawa, lakini sio kwamba uwe unaomba huku tayari una mbadala wako. Unaomba lakini una mbadala wako, hapo unazuia mkono wa Mungu. Milango itakuwa wazi mbele yako, ila mtegemee Mungu, kwa sababu hiyo milango haifunguki kwako, inamfungukia Bwana aliyeko ndani mwako. Petro mwenyewe alivyotoka, ile milango ilikuwa haifunguki kwa ajili yake, ilikuwa inafunguka kwa sababu ya yule malaika aliyekuwa amemtangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatembea tu, anashangaa milango imefunguka na wale walinzi hawamuoni. Sio kwamba siku hiyo amekuwa kiroho, ni kabisa anajiona mwenyewe, ndio yeye mwenyewe anatembea, anashangaa wale maskari hawamuoni. Ni katika mazingira ya kawaida kabisa, lakini wao hawamuoni. Baadaye anashangaa hata lile lango kubwa linafunguka lenyewe. Wow. Anashangaa, baadaye anasema hivi, ninaota au ni kweli? Yule malaika akapotea. Ni kama siku ile Petro anatembea juu ya maji. Hivi ni mimi? Hii ni kweli au nini? Akauangalia upepo, akaangalia maji, akaanza kuzama. Wewe usiangalie chochote, mwangalie Bwana. Mfano niliutoa Jumanne. Yule baba alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini imetokea kwamba mazingira ni magumu, hakuna pesa, kwa hiyo wanaweza walale na njaa siku kadhaa. Bwana akasema na yule baba wakati anaomba, akamwambia, mwambie mke wako awa anawapakulia chakula kutoka kwenye nini? Kwenye kile chungu chenu, bila kuangalia kule ndani kuna nini. Akashangaa, anapakua chakula kina samaki, anapakua, kila mtu wa nyumbani mwake anapewa chakula kina samaki. Siku nyingine anapakua chakula kina nyama ya kuku. Siku nyingine anapakua chakula kina nyama ya ng'ombe. Na alimwambia mke wake, upakue bila kuangalia kule ndani kuna nini. Siku moja akasema, zimeshapita siku 2, 3, 4, hivi kitu ni kitu gani? Hebu niangalie. Kuangalia akakuta hamna kitu. Ndivyo Mungu anavyofanya. Hivyo naamini ya kwamba maisha ya wokovu ni maisha miraculous, ni maisha ya kimuujiza, sio kwa namna unayojua. Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Atatenda. Simameni mkauone nini wokovu wa Bwana atakawafanyia hivi leo. Wamisri mliowaona hamtawaona tena. Hilo ni neno la Bwana. Lakini lazima moyoni ufanye nini? Uwe na uhakika na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu angalia nini kilitokea katika kitabu hiki mstari wa 6. Biblia inasema nini? Anasema hivi, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame.
katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Mungu alinifundisha jambo hili kwa ugumu. Huwa nawatolea mifano, ila nadhani mifano ile haieleweki tu bado. Lakini Mungu aliniambia kabisa kwamba chochote hakipo kwa kuwa wewe unaona kwamba hakipo. Lakini ukiona kipo, hakuna kisichokuwepo. Sijui nimesema nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alinifundisha siku ile ambayo amekuja msichana anasema tunahitaji hela ya sukari, hakuna hata shilingi 100. Nimeamua kuangalia kila mahali kwa sababu kuna wakati kunakuwa na vichenji chenji vimesahaulika. Hamna hata chenji iliyosahaulika, hamna. Mpaka magodoro nimeinua hivi, hamna. Moyo ukakumbuka, nikawa na uchungu. Ina maana nilijiweka kwenye jambo kwa ujinga au sikuwa nimeitwa. Mbona shuhuda za watu hazisemi haya? Mbona maandiko hayasemi haya? Nikawa nalia. Niko nalia. Saa hizo ni saa 5, mama mmoja akawa amekuja nyumbani, alafu wale wasichana waliokuwa pale ndani wakaja kunigongea. Nikafungua mlango. Mama yule ameshurutishwa na Mungu. Nasema ameshurutishwa kwa sababu hajawahi kufanya hata siku moja. Ameleta bata. Kwa hiyo nikaenda kumchinja bata. Kwa sababu bila yule bata tusingekula siku hiyo. Kwa hiyo nikaenda kumchinja yule bata. Sikumbuki kama kulikuwa na unga. Huyu mdada hapa ameenda kazini. Unaona? Sasa kwa hiyo chinja huyo bata, wanaendelea kumwandaa. Halafu ilifika saa 9 ndio mama yake Mage akawa ametumwa na mama yake Jeni Mnene. Akaja na kapu. Kila kitu unachokijua kinahitajika ndani. Zile wanaita Waingereza groceries ilikuwa kilo 3 3 3 3 3 3. Mchele tu ndio ulikuwa kilo 5. Siku hiyo ndio tukala ubwabwa na nyama. Lakini sio hivyo tu, mambo yalikuweko mengi. Mungu akanifundisha nikaelewa. Nilivyoelewa ndio tulivyoanza kuijenga hiyo nyumba hapo. Kwenye kikao wamesema, mchungaji, tutajenga mamilioni hayo tutayatoa wapi? Nikamwambia ninyi ni viongozi, ninawaambia tu ili mjue, mwe mnanisaidia kuwaongoza watu kwamba tunaelekea wapi, lakini tutajenga. Jumatatu nikaanza. Jengo likaendelea kwenda. Hao hao waliosema kwamba tutapata wapi mamilioni wakaja kuniambia, mchungaji, unaendelea kujenga bila kutuambia hizo hela unatoa wapi? Lakini kulikuwa Mungu aliinua watu wawili, hawasali kanisani kwangu, lakini wanakuja kila baada ya wiki mbili. Dada mmoja anakuja na 200,000. Wakati huo 200,000 ni nyingi kwa sababu mfuko ni shilingi 4,000. Sasa akija na 200,000 maana yake ni mifuko mingapi? 50. Uzuri matofali yalikuwepo, kwa hiyo nyumba inaendelea kujengwa. Akitoka huyo anakuja mwingine tena, anakuja na yeye ni 200,000. Akileta na mama naye hela yake alikuwa ameamua basi itumike huko huko, analeta mshahara wake wote. Mungu akatuwezesha kuijenga hiyo nyumba katika mazingira ambayo hatukuwa na fedha. Nikajua Mungu anavyofanya, anaweza kufanya hata wakati hakuna rasilimali hata hii hata moja. Viko kama unaona vipo, havipo kama unaona havipo. Sasa mlango unafunguka kwa kuwa wewe unaona uko wazi. Mlango unafunga kwa sababu wewe mwenyewe unaona umefunga. Mnanielewa wana wa Mungu? Anakushuhudia nani? Bonnke. Vile ambavyo Mungu alimpa kuwa na umati ule ambao tunakuwa tunaona anapohubiri, namna gani ilitokea. Mungu alimwambia. Kwa hiyo akawa kila anakokwenda yeye ana uhakika tu watakuja hao watu. Ana uhakika tu. Namna gani itakuwa? Mimi nimeshaambiwa watakuwa wanakuja watu zaidi ya milioni. Wakati mwingine hawafiki, lakini ni wengi zaidi ya mhubiri mwingine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka baada ya maombi haya wewe utoke hapa, ondoa kumwangalia mtu, ondoa kujiangalia hata wewe mwenyewe, angalia ahadi za Mungu. Oyedepo anakuambia huwezi kumwangalia Mungu aliyeko juu na wakati huo huo umwangalie mwanadamu aliyeko chini, kwa sababu haya macho hayajaumbwa hivyo. Huwezi, ama unaangalia juu ama unaangalia chini. Kwa hiyo hakuna anayemtegemea mwanadamu akasema anamtegemea Mungu, na huwezi ukamtegemea Mungu ukamtegemea mwanadamu. Ingawaje ni kweli watakaotumika ni wanadamu, lakini wewe umepokea kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Na hii haimaanishi wakitumika wanadamu usiwaambie asante. Sijui umenielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, malango yanayohusu maisha yako yako wazi daima mbele yako. Hakuna wa kuyafunga, wewe mwenyewe ndio unayeyafunga kwa kuanza kufikiri labda kile, labda kile hakitawezekana. Tusimame.